Kushikamana na 4A9. Ndiyo maana tunapata ripoti nzuri kutoka kwa walio wengi, wanapata tija ya kutosha kutokana na kile kilichofanyika. Ndio maana tunashauri unga ule, hata kama una unga mwingine ambao ni wa lishe ambao unao, hatukukatazi, lakini tunashauri zaidi. Ndio maana tukaviweka vitu wazi. Inawezekana ukashindwa kuchukua kwetu, lakini inawezekana ukatengeneza wewe baada ya kupata taarifa hiyo, ukatumia unga ule ambao ni salama zaidi na kila kitu kikaenda vizuri pamoja na 4A9. Kwa hiyo 4A9 unaitumia saa 2 asubuhi, 4A9 unaitumia saa 2 usiku. Maji unakunywa saa 12 asubuhi, maji unakunywa saa 2 usiku. Inapofika saa 3 sasa kamili asubuhi, inakulazimu uchukue kijiko kiwe nusu cha chakula, unaweka kwenye maji ya vikombe 2.5, unachemsha vizuri, inabakia kimoja na nusu, unachuja vizuri, unatumia ikiwa ya moto saa 3 kamili asubuhi paka na dakika 15 20 unakuwa umemaliza, unapumzika, unaruhusiwa sasa kufanya mambo mengine na kuendelea na shughuli zako hadi inapofika saa 9 kamili. Inapoingia saa 9 kamili unarudia tena kunywa 4A5. Inapoingia saa 12 unatumia maji lita 1. Inapofika saa 2 unarudia kutumia unga wa kupika uji, unapika uji unawiva vizuri, unaweka kwenye chombo chako, unakunywa saa 2 usiku, unapumzika ndani ya dakika kadhaa. Kutoka saa 2 mpaka saa 2 na dakika 20 zilizobakia unapata mapumziko. Saa 3 unajiandaa kwenda kupumzika, unakunywa 4A5 kikombe kimoja na nusu chote. Ukifanya hivi na hakika kwa umakini tunaweza kushuka mpaka pale inapofika awamu ya kati au awamu ya kwanza. Sasa inatokea kuna baadhi ya watu moja ya yale yaliyoleta mkoani Kigoma, moja ni hilo kulipatia fursa ya kuyafanya hivyo. Nafanya mengi sana katika mkoa huu, lakini napata fursa ya kuzungumza na kuyafanya hayo. Ni namna gani mtu ambaye damu yake inatoa taarifa tofauti tofauti. Je, mtu huyu ana virus wa HIV peke yake? Je, mtu huyu ana aina nyingine? Je, damu yake haiwezi tena kujivua au virus bado wapo? Hapa kuna maswali mengi sana, lakini kinachotakiwa ni jawabu. Mtu anatafuta suluhisho, si vinginevyo. Ndio maana tunaamua kuwasaidia baadhi ya watu. Nimejitahidi kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu nimeona ni vyema sasa, kwa sababu najiandaa kisaikolojia ili tuende mbele zaidi. Ndio maana tumeandaa utaratibu wa namba. Utaratibu wa namba una kazi tatu muhimu. Kazi ya kwanza ni kuwasaidia watu wanaofuatilia kwenye YouTube. Kuna watu mimi wananifuatilia miaka 3, 2, miezi, kila kinachopanda YouTube yeye anacho, anakitizama. Hata duniani kinachoingia katika mtandao ya YouTube wao wanakichukua, wanakiangalia ili kuweza kujua kuna nini na kitu gani kinafanyika. Wakiona ni hatari kwao, wanaweza wakatafuta namna sasa ya kudhibiti au kuwatuma vibaraka wao wa kudhibiti ili kila kitu kiende vizuri.